Kwa maana hiyo backline watakuwa wanafanya makosa hapa na pale, na ndio maana umeona kuna wakati walikuwa wanabutua mipira, ni kwa sababu huwezi kuinitiate movement kutokana na watu wengi wamejaa kwenye eneo moja, lakini otherwise kwa sababu wako endured, wana stamina, ndio maana walikuwa wanajaribu kupiga mipira mirefu inadondoka kwa walinzi wa Azam, wanaanza tena kushambulia. Lakini otherwise kama Yanga ungekuwa nafunguka kwa kufuata ile mipira, walikuwa wanajua kwamba huenda ile itakuwa ni problem kwa wao kuweza kuregain possession na kuweza kupata nafasi rahisi ya kufunga. Kwa hiyo walikuwa wanacheza collective football ili kuwafanya Yanga waweze kujaa kwenye penalty, walazimishe makosa, iwe ni foul ama chochote kile, wapate advantage ya kucheza ule mpira. Lakini otherwise beki ya Yanga nafikiri inahitaji maarifa ya ziada ili uweze kupenetrate pale, kwa sababu ya walinzi wao wale wawili wa katikati wakisaidiana na fullbacks wao.
Idadi ya wafungaji wa Yanga hivi sasa imekuwa ikitoka kwa
Kuna mambo mengi, ndio maana mnaleta walimu. Walimu kazi yao ni kustudy na kuweza kuainisha weakness za timu. Ukisha identify weakness za opponent, maanake unafanyia kazi weakness zile, lakini at the same time lazima uidentify weakness za timu yako. Yanga sio kwamba hawana watu ambao hawawezi kufunga, isipokuwa ni kwamba hawana watu by nature ambao ni clinical finisher. Clinical finisher kwenye mpira maanake ni kwamba mtu anayekaa kwenye nafasi kwa wakati mwafaka, kwa anafanya kupanchi tu ule mpira unaingia. Kwa hiyo Yanga with the time wanaweza akafanikiwa. Leo amemleta Kaseke na Nchimbi kwa sababu ya role mbili. Moja, kuwachosha mabeki wa Azam, sababu Nchimbi anakimbia na ni mpambanaji, Kaseke anakimbia na ni mpambanaji. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji kupata watu. Sasa hiyo ni kazi ya kwenye dirisha dogo, kama watakuwa wameliona vile. Otherwise Yanga kwa nyuma itakuwa ni, kwa hiyo wakipata idara yenye kustrike mabao, ina maana na midfield itapumua, backline itakuwa inapata nafasi ya kurecover. Unaweza ukaona Lamine mara mbili tatu ameanguka akatolewa nje. Tonombe Mukoko ametolewa nje, lakini ile ilikuwa ni pressure kubwa ya Azam ambayo walikuwa wanakuja nayo. Kwa hiyo technically ni kama walikuwa wanataka timu irecover. Ukiwa under pressure sana, normally huwezi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, na mara nyingi unakosa perfection, unakosa uhakika, accuracy inapungua. Unaweza ukapiga boko nyewe Waswahili mnaita, alafu ule mpira ukurudi kambani, ama ukampa adui ukamsaidia, ukamsaidia akafunga bao. Kuna mambo mengi, ndio maana mnaleta walimu. Walimu kazi yao ni kustudy na kuweza kuainisha weakness za timu. Ukisha identify weakness za opponent, maanake unafanyia kazi weakness zile, lakini at the same time lazima uidentify weakness za timu yako. Yanga sio kwamba hawana watu ambao hawawezi kufunga, isipokuwa ni kwamba hawana watu by nature ambao ni clinical finisher. Clinical finisher kwenye mpira maanake ni kwamba mtu anayekaa kwenye nafasi kwa wakati mwafaka, kwa anafanya kupanchi tu ule mpira unaingia. Kwa hiyo Yanga with the time wanaweza akafanikiwa. Leo amemleta Kaseke na Nchimbi kwa sababu ya role mbili. Moja, kuwachosha mabeki wa Azam, sababu Nchimbi anakimbia na ni mpambanaji, Kaseke anakimbia na ni mpambanaji. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji kupata watu. Sasa hiyo ni kazi ya kwenye dirisha dogo, kama watakuwa wameliona vile. Otherwise Yanga kwa nyuma itakuwa ni, kwa hiyo wakipata idara yenye kustrike mabao, ina maana na midfield itapumua, backline itakuwa inapata nafasi ya kurecover. Unaweza ukaona Lamine mara mbili tatu ameanguka akatolewa nje. Tonombe Mukoko ametolewa nje, lakini ile ilikuwa ni pressure kubwa ya Azam ambayo walikuwa wanakuja nayo. Kwa hiyo technically ni kama walikuwa wanataka timu irecover. Ukiwa under pressure sana, normally huwezi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, na mara nyingi unakosa perfection, unakosa uhakika, accuracy inapungua. Unaweza ukapiga boko nyewe Waswahili mnaita, alafu ule mpira ukurudi kambani, ama ukampa adui ukamsaidia, ukamsaidia akafunga bao.
Mpaka sasa hivi kazi anaonekana bado hajapata kikosi cha kwanza. Unadhani anaweza kupata taji kweli msimu huu?
Labda nikuulize swali, una uhakika hajapata kikosi cha kwanza?
Kwa sababu anabadilisha wachezaji sana.
Hiyo ni kawaida, ndio maana kuna room ya kufanya substitution. Unajua kubadilisha wachezaji haina maana wachezaji sio bora. Maana yake anaweza kama mchezaji ile work rate tunaita ile endurance imepungua. Akiwa amechoka unatarajia nini?
Nani?
Lazima atoke. Deus Kaseke ndiye amefunga lile goli. Lakini at the end of the day amempumzisha kwa sababu anaangalia na pace ya mchezo na pressure ya mchezo. Kwa hiyo usingoje mchezaji awe na mental fatigue alafu ashinde cooperate vizuri kichwani.
Oa, Maradona kafa leo. Kashasha anamuongeleaje Maradona ng'ombe?
Then useme kwamba afai. Mtoe akiwa fresh, uingize mtu akiwa fresh, umaintain kasi na nguvu ya mchezo. Mechi kama leo sio masiala. Kwa hawa ni watu binadamu, wanachoka, wanatumia nguvu, wanatumia akili. Kwa hiyo unaweza kuangalia. Kwa hiyo kikosi cha kwanza tunaita 11 possible. Ameshawapata, lakini pia huwezi kumlaumu, ni mgeni, timu kakuta rundo la wachezaji kaambiwa ni hao, fundisha. Kwa hiyo anaweza kaa na struggle kutafuta wachezaji wake wa kwanza, na mwisho wa siku atakuwa comfortable kwenye kupanga kikosi.
Mwalimu, tumepata taarifa leo, ulimwengu wa soka umepata tatizo, Maradona amefariki. Unamuongeleaje Diego Maradona, kifo chake?
Sorry.
Subiri ajibu. Subiri ajibu. Tumepata taarifa ya kifo cha Diego Armando Maradona, top striker, mchezaji bora duniani, amefariki leo. Mwalimu Kashasha, unamuongeleaje?
Of course yule familia ya mpira lazima tusikitike, ni wachezaji ambao ni role model kwenye soka la dunia hii.
The same applies wakina Pele wamekuja, wakina Garrincha, wakina Stanley Matthew, wakina Eusebio alipofariki alizikwa kwa heshima zote Ureno kule. Leo wapo wakina Messi, wapo wakina Ronaldo. Wakifariki wale, kwa namna yote ile lazima tusikitike, kwa sababu tunakosa taste ya watu fulani ambao walifanya vitu vikubwa kwenye soka hili la duniani. Kwa lazima tusikitike kama watu wa mpira, kwa sababu ni mchezaji ambaye ame inspire, ameshawishi baadhi ya vijana wengine waingie kwenye mpira, labda kwa sababu ya staili yake aliyokuwa anaicheza kwa wakati ule. Kwa hiyo lazima, huu ni msiba wa michezo wote, ni msiba wa dunia kwa ujumla wake, ukilinganisha na status aliyofikia
Maradona.
Maradona Diego.
Tukio gani?